Hii ni sehemu ya 13 ya msimu huu wa pili wa simulizi yetu nzuri ya Gobole la Urithi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mbogo Edgar. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 12 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati wa kina Linda Alexander na mwenzake Arvin Mchopa wakiendelea tu kuwinda mawindo yao ili kusudi kuwamaliza vijana wote wanne waliosalia, huku upande wa pili vijana wenyewe walikuwa wanakula raha kweli kweli nyumbani kwa mzee Maembe, wakiwa hawajali kabisa kama ni leo tu mchana wametoka kumzika mwenzao mmoja Abdalla Mdungi ambaye alikuwa ameuawa na mrembo mwenye gobole. Katika sehemu hii ya 13 tuanzie hapa hotelini Makimakuluga ambapo kopro wa jeshi la polisi Rahimu Mtauni alikuwa anarejea tena hapa kwa Rozi mara baada ya kumkosa Arvin Mchopa kule kwenye gereji ya fundi Maiko. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Huko Makimakuluga Motel mida hii ya saa 1 za usiku palikuwa pameshaanza kuchangamka kama ilivyo kawaida yake, kwa maana kwamba maeneo ya nje walionekana watu wengi kwelikweli wametulia kwenye eneo la upande wa kushoto ambapo huwa panatumiwa na wateja wanaopenda kukaa kwenye viti vya nje. Lakini pia katika upande wa kulia yalionekana magari mengi kwelikweli ya wateja waliokuja hapa Makimakuluga Motel, sambamba na wanawake fulani fulani wachache ambao walikuwa wamevalia nusu tupu, ambao hawa walionekana kuzingira kila gari ambalo lilikuwa linakuja kusimama eneo hilo. Lengo lilikuwa ni kujipatia wanaume wa kununua kitumbua chao. Na wakati huo huo tena tunaweza kuliona gari la jeshi la polisi Land Rover Defender lilikuwa linasimama katika upande wa pili wa barabara, na kisha anashuka Kopro Rahimu Mtauni na kuanza kutembea kuelekea lilipojengwa la hoteli. Kopro Mtauni akiwa amefura kwa hasira anatembea kwa haraka haraka kufuata mlango wa jengo hili kubwa la hoteli, na huku alikuwa anapishana na watu wengine waliokuwa wanaingia na kutoka pale hotelini. Na ni wazi kabisa kwamba huyu mwanamke aliwaambia kila kitu aliwashenzi, na ndio maana tumekwenda mpaka pale gereji hatujawaona. Haiwezekani kabisa watuchezea mchezo kama ule. Alikuwa anawaza vile tu mwenyewe Kopro Mtauni, na huku alikuwa anajijaza hasira dhidi ya mwanadada Rozi. Na nikimkuta hapa ndio atanieleza kila kitu, na pengine anaweza kuwa anajua hata sehemu ambayo wanaishi wale washenzi, lakini tu ameamua kunificha. Alikuwa anazidi tu kuwaza vile Kopro Mtauni ambaye sasa analifikia jengo la hoteli na kisha kuingia mpaka ndani. Na kumbe basi wakati huo huo Rozi mwenyewe ambaye alikuwa na wasiwasi mkubwa muda wote juu ya kitakachotokea mara baada ya polisi kuwakosa akina Arvin kule kwa fundi Michael, muda wote alikuwa anatazama nje kupitia dirisha la ofisi yake ambayo hii ilikuwa katika ghorofa ya pili. Na ndio maana hata yeye aliweza kuliona vizuri kabisa gari la polisi lilipokuwa linakuja na kusimama katika upande wa pili wa barabara, na pia alimuona Kopro Mtauni alipokuwa anashuka kutokea kwenye gari na kuanza kuja hotelini. Rozi hakuhitaji kabisa kupewa mkalimani ili kusudi kujua ni kitu gani ambacho kitaendelea, kwa sababu kwa muonekano ule wa Kopro Mtauni ambao alikuwa nao ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa anakuja kwa amani, alikuwa anakuja kwa shari, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba aliziona hasira za Mtauni jinsi alivyokuwa, ambaye kutoka mwanzo alikuwa anahisi kabisa kwamba hakuwa na nia njema na Arvin Mchopa. Kwa haraka haraka sana Rozi akachukua mkoba wake na kisha kutoka ofisini akaanza kutembea kwa haraka haraka kufuata mlango wa upande wa wani ambako ile anazikamata ngazi za upande ule, huku nako lango la lifti lilikuwa linafunguka. Kopro Mtauni akatoka kwenye lifti na kisha kufuata mlango wa ofisi ya mhasibu, ambapo alipojaribu kufungua aligundua kwamba ulikuwa umefungwa na ufunguo, kwa maana kwamba ndani hapakuwa na mtu yoyote ule ambaye atakuwa ameelekea kwenye ofisi ya meneja wake. Alikuwa anajisemea vile Kopro Mtauni, na huku alikuwa anaanza kutembea kufuata mlango wa ofisi ya meneja ambayo ilikuwa inatumiwa na Bwana Ignace Msosa siku za nyuma kabla hajafariki. Nao sasa alipoujaribu aliona kwamba ulikuwa umefungwa vile vile. Ina maana kwamba ameondoka mapema hapa hotelini ama tu amenikimbia mimi huyu malaya.
Alikuwa anajiuliza pale maswali Koporo Mtauni ambaye anatoa simu yake mfukoni na kujaribu kutazama namba ya Rosie ambayo sio tu kwamba alikuwa hakumbuki kama kweli alihifadhi kwenye simu yake, lakini pia alikuwa hakumbuki kama kweli aliichukua ama hakuichukua namba ya huyu mwanamke. Mpuuzi kabisa huyu. Na anasema kwamba nikimpata atanieleza juu ya kile ambacho anakijua kuhusu akina Arvin Mchopa pamoja na yule mwanamke. Alikuwa anazidi kujisemea vile Koporo Mtauni, na huku alikuwa anageuka na kuelekea katika upande wa lifti ambako alibofya kitufe cha kufungulia lifti ambayo hii ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa inapanda juu, na dakika moja baadaye ikafunguka na yeye akaingia na kisha ikashuka chini. Dakika kama 5 baadaye tayari Koporo Mtauni alikuwa amelifikia gari la polisi alikokuwa amewacha wenzake, naye akaingia ndani ya gari. Vipi tena mkuu, mbona fasta fasta sana, umemkuta ofisini ama vipi? Alikuwa anauliza pale swali PC John ambaye huyu ni dereva wa gari hili la jeshi la polisi. Achana naye, tuenzetu kwanza mshangano. Huyu malaya anajua kabisa kwamba tukimpata ndio atatueleza ukweli, kwa sababu anajifanya yeye mjanja. Alikuwa anazungumza pale Koporo Mtauni akionyesha kujawa na hasira kali kweli kweli. PC John ni kweli kabisa aliwasha gari na kisha kuliondoa kuifuata barabara ya bomba mbili, na huku kichwani mwake alikuwa anawaza jinsi mambo yalivyokuwa yanakwenda, kwa sababu alikuwa ameshaanza kuona dalili za kushindwa, maana haikuwahi kutokea wakaingia kumsaka mtu kwa muda mrefu na muda kama hii. Tukielekea tena upande wa pili, gari dogo aina ya BMW S6 nyeusi lilikuwa linatembea taratibu kabisa katika barabara za mtaa wa Makinginda, mtaa uliokuwa na nyumba za kisasa nyingi tu ambazo zilikuwa zimeachiana nafasi kubwa kati ya nyumba na nyumba. Na huku Daktari Linda Alexander aliyekaa siti ya mbele ya abiria alikuwa anamtazama tu Arvin kama alikuwa anamtafakari jambo fulani. Lakini sasa kijana huyu ambaye ni dereva wa gari hili anaonekana alikuwa anatazama kwa makini kushoto na kulia. Alikuwa anajaribu kulinganisha mazingira na maelezo ambayo alikuwa amepewa na mlinzi wa lango la Ngomati. Mara Arvin anasimamisha gari karibu na njia ya kuingilia kwenye nyumba moja kubwa ambayo nje palikuwa na gari dogo aina ya RAV4J. Vipi Arvin, kuna matumaini ya kuiona hiyo nyumba ama? Tusije tukachelewa kumnasa yule mpuuzi kule mabatini. Alikuwa anauliza pale swali Daktari Linda, na huku alikuwa anamtazama Arvin. Nahisi itakuwa ni hapa, lakini sasa silioni gari Alphard kama nilivyoambiwa. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku wote walikuwa wanatazama nje ya hili jengo ambalo lilikuwa mita chache mbele yao. Na hiyo Alphard ni ya nani kwani? Alikuwa anauliza pale swali Daktari Linda. Nimeambiwa kwamba ndio gari ambalo wanapenda sana kulitumia mzee Haji Liawa. Alikuwa anajibu vile Arvin, na huku bado alikuwa anaendelea kutazama tu hili jengo. Basi wacha kwanza nikaulize, kwa sababu kama tukiendelea kusimama hapa tutafanya watu watustukie. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda, na huku alikuwa anajiandaa kufungua mlango wa gari ili kusudi ashuke. Subiri kwanza basi Linda, nisogeze gari pale. Tukisimama hapa watu watatustukia. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anaondoa gari taratibu kuingia katika eneo la mbele la nyumba hii ambayo ilikuwa na muonekano tulivu kabisa. Dr. Linda anamtazama Arvin kwa macho tulivu, na huku alikuwa anaacha tabasamu. Ni kama vile kuna kitu ambacho alikuwa anawaza katika moyo wake. Hadi gari linaposimama mbele ya nyumba hii pembeni ya gari aina ya RAV4J ambalo alikuwa amelikuta, Linda bado alikuwa anamtazama tu kijana wetu Arvin Mchopa. Arvin, kusema kweli kabisa, muda wote tumekuwa na akili na mbinu za kiuaji. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti tulivu, na huku alikuwa anaachia tabasamu laini. Lakini wote wametusababishia wao wenyewe. Alikuwa anajibu vile Arvin kwa sauti kavu, na huku alikuwa anajiweka sawa kwenye siti yake ambayo alikuwa amekalia. Unaonaje kama wakituita mke na mume wauaji? Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti ya utani, na huku Linda alikuwa anafungua mlango wa gari na wote waliishia kucheka kidogo. Uendelea tu, lakini jua kabisa kwamba mimi wasipendi dharau. Alikuwa anazungumza vile Arvin kama vile asiyependa kuitwa mume kiuongo uongo. Linda anashuka kutokea kwenye gari Na kabla hata hajafunga mlango anageuka na kisha kumtazama Arvin Mchopa, na huku alikuwa ameacha tabasamu pana lililokuwa na uzani wa aibu. Hata kama wewe upende, lakini mimi napenda, anazungumza pale Dr. Linda, kisha anafunga mlango na kuanza kutembea kufuata mlango wa ile nyumba tulivu. Arvin anamsindikiza Linda kwa macho, anatazama jinsi vile ambavyo alikuwa anatembea. Ungesema kwamba alikuwa anatembea kwa madaha, kwa sababu kila pale ambapo alikuwa anapiga hatua moja, kalio lake lilikuwa linatikisika kwa namna fulani ya kupendeza, na miguu yake ilikuwa inakanyaga kwa namna fulani ya kuvutia. Ungesema kwamba yuko mbele ya hadhira katika jukwaa la ulimbwende la dunia. Lakini ukweli ni kwamba msichana huyu mrembo ndivyo alivyozoea kutembea kutoka akiwa binti mdogo, na wala hakuwa na maana ya kumwonyeshea Arvin ama mtu yoyote yule. Tukirejea tena huku upande wa pili katika mtaa wa viongozi wa kanda hii ya kusini, ambako nje ya jumba la mheshimiwa tunawaona polisi walikuwa katika upande wa nyuma ya jengo hili, ambako harufu za bangi pamoja na pombe zilikuwa zinasikika zikitokea ndani ya nyumba hii ya mheshimiwa mwenye hadhi ya rais wa kanda ambaye anaitwa Mheshimiwa Patrick Maembe. Lakini pia kulikuwa na muziki walioambatana na kelele za watu ambao hawa ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wanafanya ngono. Lakini sasa upande wa ndani wa nyumba hii ya Mheshimiwa Gavana Maembe eneo la Sebuleni, tunamkuta mke wa Mheshimiwa Maembe alikuwa amekaa kwenye kochi anatazama muziki wa kizazi kipya kwenye TV. Mezani kulikuwa na pombe kali kutoka Mbogolendi ambayo alikuwa anainywa taratibu kabisa bila wasiwasi wowote, ni kama vile hakuna chochote ambacho kinaendelea huko ndani. Lakini sasa huko ndani kabisa ya ukumbi mdogo, yani sebule ya pili ya nyumba hii ya Gavana Maembe, ambako kulikuwa kumetapakaa harufu ya bangi pamoja na pombe sambamba na sauti ya muziki na vilio vya wanawake ambao walikuwa wanalalamika kwa utamu wa dudu, anaonekana bidada Joyce alikuwa ameishika dudu ya Rafaeli. Alikuwa anawaza kwa haraka haraka namna ya kujikwamua kutokea kwenye huu mtego mkali, na huku alikuwa anamtazama mwanamke mwenzake ambaye alikuwa anamvua chupi yake, na wengine walikuwa wanaendelea kufanya ngono hadharani kabisa, na wakati mwingine walikuwa wanabadilishana, mmoja anatoka kwa huyu na mwingine anaenda kwa yule, na wakionekana walikuwa wanafurahia kabisa kile ambacho alikuwa anafanya. Kwa akili zake za haraka haraka za kitoto, Joyce anapata wazo la haraka haraka ambalo hili anahisi kabisa kwamba linaweza kumtoa kwenye hii dhahama ya kuingizwa dudu na bwana Rafael katika mazingira haya ya hadhara. Joyce hakusubiria kuambiwa cha kufanya. Alikamata vizuri kabisa dudu ya Rafaeli ambayo hii ilikuwa imelowana mate ya huyu mwanamke mwingine ambaye sasa alikuwa amemaliza kumvua chupi yake na kisha kuitupia pembeni. Joyce anaanza kuichezea dudu ya Rafael kwa spidi na haraka haraka, na huku alikuwa ameibana vizuri kabisa kwa mkono wake wa kulia, na lengo lake ilikuwa ni kumfanya amalize safari yake mapema kwa kumwaga watoto ili kusudi akose uwezo wa kumwingizia dudu kitumbwani mwake. Joyce anamwona Rafaeli, yani mtoto wa bosi wake, alikuwa analegea kidogo na kuegemea kochi kwa maana kwamba alikuwa anakaa vizuri. Anafumba macho yake na kusikilizia ufanisi wa mikono ya Joyce ambaye huyu anahisi kwamba tayari alikuwa ameshafanikiwa nusu ya lengo lake. Lakini sasa kumbe haikuwa kama hivyo ambavyo alikuwa anafikiria, kwa sababu Joyce akastukia alikuwa anashikwa kichwa na Rafaeli na kisha alikandamizwa chini usawa wa dudu, kwa maana kwamba alikuwa anatakiwa adumbukize dudu katika mdomo wake. Kusema ukweli kabisa, Joyce aliona kwamba kazi ambayo ilikuwa inafuatia kwake ilikuwa ni ngumu sana kuliko hata kuingizwa dudu kwenyewe, kwa sababu sio tu hakuwahi kulamba dudu ya mwanaume yeyote, lakini pia dudu ilikuwa imelowana mate ya yule mwanamke mwingine, na vile vile ilikuwa na ute ambao ulikuwa umeshaanza kutoka. Lakini sasa Joyce anajua kabisa kwamba asingekuwa na chaguo jingine zaidi ya kufuata kile ambacho alikuwa anaambiwa akifanya na mtoto wa bosi wake. Na japo mwanzo alikuwa anaogopa sana kufukuzwa kazi, lakini sasa kwa hiki ambacho alikuwa anatakiwa kufanya hapa, alikuwa anaona ni bora kabisa hata afukuzwe kazi. Lakini kitu kingine ambacho alikuwa anahofia ilikuwa ni kupigwa ama kutendewa jambo lolote la kumdhuru kama tu atakataa. Na mbaya zaidi, alishawahi kushuhudia ukorofi wa kijana huyu pamoja na marafiki zake. Kwa hivyo sasa Joyce kile ambacho alikuwa anatakiwa kufanya ndicho kinaweza kumtoa humo ndani akiwa salama. Mara baada ya hapo mengine angefuatia, japo alikuwa anajua fika kabisa kwamba asingeweza kufanya lolote zaidi ya kuuguza kidonda tu cha moyo wake. Kwa haraka haraka Joyce akajiweka sawa, na huku alikuwa anatumia gauni lake kuifuta dudu ya Rafaeli kabla hajailengesha dudu katika mdomo wake na kulamba kichwa cha dudu kwa tahadhari kubwa, Ni kama vile alikuwa anataka kuhakikisha kama alikuwa ameifuta vizuri ama vipi. Wakati anapeleka mdomoni kwa mara ya pili ili kusudi kudumbukiza kichwa cha mwiko wa Rafaeli, mara kashtuka mwanamke mwenzake alikuwa anasogeza mdomo wake kwenye kitumbua chake na kuanza kunyonya kunde yake. Mwanzo alishtuka sana Joyce kwa kufanyiwa kitu kama hicho ambacho ni wazi kabisa kwamba alikuwa hajawahi kabisa kufanyiwa. Lakini sasa alipoganda na kusikilizia tu kile ambacho kilikuwa kinatendeka kwenye kitumbua chake, alianza kuhisi mtekenyo fulani uliokuwa na kuleta utamu ambao huu ulimfanya afumbe macho na kuacha mdomo wazi akiwa anasikilizia utamu ambao hakuwa ameutarajia, na huku mkono wake alikuwa ameshikilia dudu ya Rafaeli. Na wakati anasikilizia utamu huo kwenye kitumbua chake, mara Joyce akastukia alikuwa anashika kichwa na kukandamizwa chini, dudu ikazama kwenye mdomo wake. Na hapo sasa bila kutarajia akaona Rafaeli alikuwa anafanya kama vile alikuwa ananyandua kitumbua, yani alikuwa anaingiza na kutoa dudu kwenye mdomo wake Joyce, ambaye bado mwenzake alikuwa ananyonya kunde ya kitumbuani kwake bila kuacha. Lakini sasa wakati huo huo, huku nje ya nyumba hii kubwa upande wa barabara kubwa ya lami, anaonekana kijana Joel ambaye huyu alikuwa amesimama, alikuwa anatazama katika upande wa jengo la Mheshimiwa Patrick Maembe, gavana wa kanda hii ya Kusini, na huku alikuwa anajiuliza anaweza vipi kutimiza lengo lake la kulipiza kisasi. Joel ambaye anayaona magari mawili ambayo alikuwa anayajua vizuri kabisa, likiwemo gari la basi na lile la Arnold, yani Toyota Altezza, anajua fika kabisa kwamba vijana hawa watukutu bado hawajarejea majumbani mwao na wapo humu ndani kwa kina Rafael Maembe. Kwa sasa anaweza vipi kuwategea mtego ili kusudi na yeye atimize azima yake ya kujilipizia kisasi kabla mwanamke mrembo hajamaliza? Hilo ndilo swali ambalo Joel alikuwa anajiuliza. Tukielekea tena upande wa pili, mwanadada Pendo mwenye uso uliokuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na maumivu makali, alikuwa amejilaza kwenye kochi na pembeni yake kulikuwa na meza ndogo ya kioo, yani sturi, ambayo hii ilikuwa na dawa za kutuliza maumivu na glasi iliyokuwa na maji juu yake. Alikuwa anawaza tu mwisho wa mateso yake ambayo alikuwa anayapata utakuwa ni lini. Na huyu Pendo, kama tunakumbuka vizuri, ndiyo mchepuko wa Bwana Haji Liawa, ambaye huyu ndio alisababisha mtafute daktari ambaye alikuwa anatakiwa kuja kumtibia. Daktari mwenyewe ndiyo Dr. Linda Alexander. Kusema kweli kabisa, hata sijui ni kwa nini niliamua kutoa mimba. Alikuwa anawaza pale tu Pendo ambaye alikuwa amevalia gauni la moja kwa moja maarufu kwa jina la dera, na huku ndani alikuwa amevaa pampas kutokana na damu kubwa ambazo zilikuwa zinamtoka mara kwa mara, ambazo zilikuwa zinaambatana na harufu mbaya. Pendo ambaye alisha Jamani, msitoe mimba, naona madhara yake. Alikuwa anawaza vile Pendo ambaye alikuwa amevalia gauni la moja kwa moja maarufu kama dera, na huku ndani yake alikuwa amevalia pampasi kutokana na damu ambazo zilikuwa zinamtoka mara kwa mara zikiambatana na harufu mbaya. Pendo ambaye alikuwa ameshaona kabisa kuna dalili za kwamba Bwana Haji Liawa hampendi tena, anazidi kuumia kwa kuona mwisho wake unamjia taratibu kwa kukosa matibabu, na sasa anaangukia kwa kumwacha peke yake. Na hata mwanaume mwenyewe ni kama vile ameshanichoka, yani hangaiki tena kunitafutia daktari kwa ajili ya kunitibia, na hata leo tu amekaa kidogo na kuondoka zake. Ama ndo kusema kwamba atakuwa ameshatafuta mwanamke mwingine. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Pendo, na wakati Pendo anawaza hayo yote, mara ghafla akasikia ngurumo ya gari kwa nje. Afadhali amefika jamani, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kuumia roho tayari. Alikuwa anajisemea vile Pendo ambaye anashindwa kuachia tabasamu la wazi zaidi ya kufurahia tu katika moyo wake, na huku uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa katika hali ya maumivu makali mno ya tumbo. Pendo anasikilizia dakika kadhaa, mara kasikia mlango alikuwa anagongwa, na ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo Pendo alikuwa ametegemea, ambaye sasa akajikuta alikuwa anaanza kumchukia mgeni kabla hata hajamuona. Pita ndani tu, mlango uko wazi.
Alikuwa anazungumza pale Pendo ambaye bado alikuwa amejilaza juu ya kochi, macho yalikuwa mlangoni na maumivu yalikuwa yanamsokota kweli kweli katika tumbo. Pendo anaona mlango ulikuwa unafunguliwa na anaibukia mwanamke mmoja mwenye umbo na sura ya kuvutia kuanzia kimo mpaka sura, hata mwili wake pia ulikuwa wa kuvutia mno. Huyu alikuwa ni mgeni kabisa machoni mwake. Alikuwa amevalia gauni lake fupi na koti la baridi, na kichwani alikuwa ameficha nywele zake kwa kofia ya sweta. Karibu sana dada, alikuwa anazungumza pale Pendo, na huku alikuwa anajaribu kunyanyuka kutoka kwenye kulala ili kusudi akae, lakini sasa anaonekana kuingia katika maumivu zaidi, maumivu ya wazi kabisa kiasi kwamba mgeni huyu anaiona hii hali na anatambua vizuri kabisa maumivu ambayo mwanamke huyu alikuwa nayo. Pole sana dada, wala hata usisumbuke kukaa, tunaweza kuzungumza ukiwa umelala hivyo hivyo. Anazungumza mwanamke huyu mrembo kwa sauti tamu yenye unyenyekevu wa kitabibu, na huku sura ya mwanamke huyu mgeni ikionyesha wazi kwamba alikuwa anamwonea huruma Pendo. Ni kama vile alikuwa anajua alikuwa na shida gani ambayo yeye pamoja na mzee Haji Riawa wameifanya kuwa siri. Pendo anashangaa kidogo, na alikuwa anajiuliza sasa swali kwamba huyu mwanamke amejua vipi kama anaumwa kiasi kama hicho, ama ni kwa sababu ameziona dawa hapa mezani? Ya, naumwa kiasi, kichwa kinanigonga sana toka asubuhi, anazungumza pale Pendo, na huku alikuwa analala tena juu ya kochi, na kisha anamtazama huyu mwanamke mrembo ambaye sasa anakwenda kukaa kwenye kochi la jirani na lile ambalo Pendo alikuwa amekaa. Bila shaka wewe ndio Pendo dada, vipi tumbo linaendeleaje? Anauliza pale swali huyu mwanamke mgeni mara baada ya kukaa kwa sauti tulivu ya kitabibu. Na hiyo kusema kweli kabisa inamshangaza kidogo Pendo, ambaye sasa anajaribu kuvuta kumbukumbu kama anaweza kuwa ni mmoja kati ya madaktari waliowahi kumtibia, lakini sasa sura yake haiji kabisa. Ukweli ni kwamba alikuwa hajawahi kabisa kukutana na mwanamke mzuri kama huyo. Samahani dada, kwani wewe ni nani? Na umejua vipi kama mimi naumwa? Anauliza pale swali Pendo kwa mshangao, na huku alikuwa anajaribu kujiinua kutokea juu ya kochi ambalo alikuwa amelalia, lakini sasa anazidiwa na maumivu na kurejea tena kwenye kochi, na huku alikuwa anashikilia tumbo lake chini ya kitovu chake, yani kwenye kinena. Sikia dada Pendo, hutakiwi kabisa kujihangaisha sana, sawa? Kwa sababu kila pale ambapo unajikanza kwenye mwili wako ndivyo ambavyo unajikamua ndani ya tumbo lako la uzazi na kusababisha maumivu makali, sawa? Alikuwa anazungumza pale huyu mwanamke mgeni kwa sauti yake ya upole, na huku alikuwa anainuka na kumsaidia Pendo kumlaza vizuri. Safari hii alikuwa anamlaza chali. Bila ubishi, Pendo analala chali kama vile alivyolazwa na huyu mwanamke, na hapo sasa akahisi unafuu wa hali ya juu. Pendo anamtazama huyu mwanamke mrembo ambaye sasa anakwenda kukaa kwenye kochi ambalo alikuwa amekaa mwanzo. Wewe ni nesi au? Anauliza vile swali Pendo, na huku alikuwa anamtazama huyu mwanamke mrembo. Mwanamke huyu mgeni anatabasamu kidogo na kisha anajibu, mimi sio nesi dada, naitwa Daktari Linda Alexander, ni bingwa wa magonjwa ya uzazi, wengi mnaita magonjwa ya kina mama. Anajitambulisha vile huyu mwanamke kwa sauti tulivu kabisa, na huku alikuwa ameacha tabasamu laini katika uso wake. Ukweli Pendo alistuka vibaya mno mara baada ya kutajwa jina hilo, kwa sababu alikuwa ameshawahi kusikia habari za huyu mwanamke kwamba ameshaua watu watatu na bado kulikuwa na hatari ya kuendelea kuua watu wengine akiwemo hata mpenzi wake huyu bwana Haji Riawa. Pendo anajaribu kujiinua tena pale kwenye kochi, lakini anaishia kukunja sura kwa maumivu makali ambayo alikuwa anapata na kuamua kurejea tena kwenye kochi na kulala vile vile. Samahani sana dada yangu, kusema kweli kabisa mimi sijahusika na jambo lolote lile ambalo lilikukuta, na tena mimi ndio nilikuwa namsisitiza sana Liawa akutafute ili kusudi mzungumze, lakini alikuwa ananikatalia. Alikuwa anazungumza vile Pendo kwa sauti ya kubembeleza, sauti ambayo ilikuwa nasikika karibu kila kona ya nyumba hii. Dr. Linda anamtazama Pendo kwa uso na macho aliyokuwa na wangavu na tabasamu laini ambalo lilikuwa limejaa urafiki.
Dada Pendo, unajua vizuri kabisa kwamba unaumwa sana. Hutakiwi kabisa kujisumbua kwa namna yoyote ile, sawa? Alikuwa anazungumza pale Linda kwa sauti tulivu kabisa, na wakati huo huo ikasikika sauti ya vishindo vya mtu alikuwa anatokea upande wa jikoni kuja sebuleni. Dada samani, unaniita? Alikuwa anauliza pale swali dada wa kazi, na huku alikuwa anaibukia sebuleni. Hapana dada, mimi ndio niko naye. Uendelea tu na kazi zako, sawa? Dr. Linda alikuwa anajibu vile, na huku Pendo alikuwa anamtazama kwa macho ya kumjaji kama ni kweli kabisa wako salama na huyu mwanamke, ama ndio alikuwa anataka kumuua kama ambavyo walikuwa wameuliwa watu wengine. Dada wa kazi kabla hata hajaondoka anasalimia kwanza, na huku alikuwa anamtazama huyu mgeni kwa macho ya mshangao. Nikuletee kinywaji gani? Anauliza pale swali dada wa kazi kwa sauti ya uchangamfu, na alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anafurahia kuzungumza na mgeni huyu. Hapana dada, wala usijali, mimi sio mkaaji sana kwa leo, lakini nitakuja kesho na kisha nitakunywa. Alikuwa anajibu vile Dr. Linda, na hapo sasa dada wa kazi akarejea kule ambako alikuwa ametokea. Umekuja kufanya kitu gani? Mnataka kuniua na mimi kama ambavyo umewaua watu wengine? Lakini kama nilivyokuambia ukweli kabisa kwamba mimi sihusiki. Alikuwa anazungumza pale Pendo kwa sauti ya kukata tamaa. Dr. Linda anacheka kicheko laini na kisha anajibu, nawezaje kukuua mimi Pendo wakati mpenzi wako ndio ambaye anakuua? Kwa sababu anashindwa kabisa kukupatia msaada wa kimatibabu. Yeye akichagua kuwatumikia tu wapumbavu ambao hawana msaada kabisa kwake. Anajibu vile Dr. Linda kwa sauti ya utulivu. Pendo anatulia kwa sekunde chache. Anaona ni kweli kabisa kwa hiki ambacho Dr. Linda alikuwa amezungumza, kwamba mzee Haji Riawa alikuwa ameamua kuchagua kuwasaidia kutunza siri wa kina King Rafael Maembe na kumwacha yeye akiwa anaangamia taratibu. Machozi yanaanza kumtoka Pendo taratibu katika macho yake. Kwa sasa umefuata kitu gani hapa nyumbani kwangu? Anauliza pale swali Pendo, na huku alikuwa anafuta machozi machoni. Dr. Linda anatabasamu kidogo na kisha anazungumza. Sikiliza dadangu, hapa kwako nilikuwa nimemfuata huyo mwanaume wako. Nina maswali yake mengi tu nataka kumuuliza na anipatie majibu. Lakini sasa kwa bahati mbaya nimekukuta ukiwa katika hali mbaya sana. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda ambaye utulivu wake na upole wake usingeweza kabisa kukubaliana na vyombo vya habari vile ambavyo vilikuwa vinatangaza kwamba yeye ndiyo mrembo muuaji mwenye gobole. Kusema kweli kabisa, matendo yake na vile ambavyo alikuwa anaonekana vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Ni kweli kabisa kama ambavyo nazungumza dada yangu, hali yangu kwa sasa ni mbaya sana. Nahisi hata tumbo langu limeshaanza kuoza ndani kwa ndani, na kwa hakika kabisa nakiona kifo changu kinanijia taratibu. Na mbaya zaidi ni kwamba sina msaada wowote ule, nashindwa hata kuwaeleza ndugu zangu. Ni jambo la aibu sana kusema ukweli. Alikuwa anazungumza pale Pendo kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kilio cha chini chini, huku kichwani mwake Pendo alikuwa anafahamu fika kabisa kwamba licha ya kwamba yuko mbele ya huyu mwanamke hatari na muuaji, lakini pia mwanamke huyu ndiye mwanamke ambaye alikuwa ni dokta ambaye alikuwa ameitwa kutokea huko Mbogolendi kwa ajili ya kuja hapa Songea kumtibia yeye, na kwamba ndiye ambaye anaweza kumpatia matibabu sahihi na akapona kabisa. Kinapita kimya kifupi. Pendo anazidi kutiririkwa na machozi tu, na huku alikuwa anamtazama Linda ambaye huyu alikuwa ameinamisha kichwa chake chini kama vile alikuwa anafikiria jambo. Na mara baada ya sekunde chache anainua kichwa chake na kumtazama Pendo ambaye huyu machozi bado alikuwa anamtiririka na kulowesha mto wa kochi. Basi mimi nitakusaidia Pendo, lakini sasa haimaanishi kabisa kwamba nitakuwa nimemalizana kabisa na huyo mtu wako, hapana. Na hii ni kati yangu mimi na wewe tu basi. Huyo mtu wako hatakiwi kabisa kujua. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti ya mkazo na msisitizo pia. Siwezi kabisa kumwambia dada yangu, madam ameamua kuniacha nife kwa ajili ya kuwaogopa hao washenzi wake, basi mimi pia siwezi kabisa kukukosea wewe dada yangu. Alikuwa anazungumza pale Pendo kwa sauti ya kushukuru.
Sawa, lakini kumbuka tatizo lako ni kubwa sana na pia linahitaji matibabu ya haraka. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kabla hajamuita dada wa kazi na kumwambia kwamba alete peni na karatasi ambayo hii aliandika baadhi ya dawa ambazo aliagiza zinunuliwe usiku wa leo, na pia akaagiza kwamba Pendo kesho aende hospitali akachukua vipimo ambavyo yeye aliviandika kwenye hiyo karatasi. Lakini sasa leo usiku unatakiwa kufanya kitu kimoja muhimu. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda na kuanza kuelekeza kitu gani cha kufanya, akimtajia mchanganyiko fulani wa maji ya moto pamoja na baadhi ya vitu vya kuweka ndani yake. Kunywa glasi mbili ukiwa karibu na bafu. Tumbo likianza kuvuruga tu nenda chooni ukachuchumae, usivae nguo yoyote ile. Alikuwa anazidi kuelekeza vile Dr. Linda kabla ya kuaga na kuondoka zake, na huku alikuwa anasisitiza kwa Pendo kwamba awahi hospitalini kesho mapema kwa ajili ya kuchukua vipimo ambavyo alikuwa amemwandikia. Na kusema ukweli kabisa, Pendo alifurahia sana kwa kuona kwamba amekutana na huyu mwanamke ambaye inasemekana kwamba ni daktari bingwa wa kina mama. Kitu ambacho huwezi kuamini ni kwamba hata yeye alianza kujihisi alikuwa anapata unafuu kabla hata hajafanya hata jambo moja ambalo alikuwa ameelekezwa. Dada wa kazi naye alishangaa kweli kweli kumwona bosi wake alikuwa amepata nafuu ya ghafla kabisa. Matumaini ya Pendo kupona yalikuwa ni makubwa mno kwake. Tukielekea tena kule upande wa pili nyumbani kwa gavana wa kanda hii ya kusini Mzee Patrick Maembe, bidada Joyce akiwa anaendelea tu kupelekewa dudu mdomoni na kufanya kama anapiga mswaki, na huku mwanamke mwenzake akiendelea tu kunyonya kunde kwenye kitubwa chake. Sasa Joyce alianza kuhisi kero kubwa sana kwenye mdomo wake, kwa sababu alianza kuhisi ladha ya chumvi chumvi ambayo ilikuwa anataka kumsababishia kichefuchefu na kwamba muda wote angetapika. Joyce sasa anatamani aingiliwe kitumbuani kuliko kunyanduliwa mdomoni, kwa sababu aliona imekuwa ni mbaya zaidi kuliko kile ambacho alikuwa anakwepa. Japo kwa sasa alikuwa anasikilizia tu mtekenyo mtamu wa ulimi wa mwanamke mwenzake ambaye huyu alikuwa anaifakamia kunde yake huko kitumbuani. Lakini sasa wakati anawaza hayo yote, mara akamwona King Rafael Maembe alikuwa anachukua simu yake ambayo ilikuwa anaita kutoka mezani, anaipokea na kisha kuishika kwa mkono mmoja, na huku mkono mwingine alikuwa ameshikilia kichwa chake anakikandamiza kwenye dudu yake. Vipi Chinga, niambie, kuna mafanikio yoyote? Alikuwa anauliza vile swali bwana King akiwa anaendelea tu kuzagamua dudu yake mdomoni kwa Joyce ambaye huyu hakusikia kabisa upande wa pili wa simu kilikuwa kinaongeleka kitu gani. Na ndio maana nakukubali sana Chinga. Sasa ngoja kwanza kesho nikamwonyesha adabu huyo kahaba jinsi gani watu hapa mjini tunaishi. Alikuwa anazungumza vile King kabla ya kukata simu na kuiweka mezani. Oya Abasie, kesho kuna demu mmoja mkali sana, inabidi tukampelekee dudu mbele ya baba yake na mama yake mzazi. Nasikia ana mdogo wake mkali sana pia. Alikuwa anazungumza pale King Rafael Maembe, na huku alikuwa anaendelea tu kupeleka dudu katika mdomo wa Joyce ambaye huyu alikuwa anatamani sasa kuingiliwa kwenye kitumbua chake kuliko hata hiki ambacho kilikuwa kinamtokea. Yupi tena huyo kaka? Anauliza pale swali bwana Abasi kwa sauti ambayo ilikuwa na shauku. Ni demu wa fadha mmoja hivi. Alinileteaga dharau siku moja pale Makuluga Motel. Alikuwa anazungumza pale King ambaye alikuwa anazidi kushindilia dudu mdomoni mwa msichana huyu mdogo Joyce. Naikubali sana mipango yako kaka. Basi hakuna shida, tutaelekea tu pande hizo. Alikuwa anazungumza pale Abasi ambaye pia dudu yake ilikuwa imekaliwa na mwanamke mmoja akiwa anahangaika nayo. Mara Joyce anamwona King alikuwa anamwachia kichwa na kumtoa kwenye dudu yake, na dudu ikachomoka kutoka mdomoni mwake, na hata yule mwanamke ambaye alikuwa anamnyonya kunde akaacha kufanya hivyo. Ilikuwa ni ujinga kuhisi kwamba King eti alikuwa amelizika na kwamba eti anamwacha Joyce aende, kwa sababu bado dudu ya King ilikuwa imesimama kweli kweli. Kwa hivyo Joyce akajua kwamba sasa wanaingia katika hatua nyingine, nayo ni kuingizwa dudu kwenye kitumbua. Lakini sasa hakujua kama ni yeye ndiye ambaye atakayeingizwa ama ni yule mwingine. Joyce akiwa anasubiria tu kinachofuata ni kitu gani, akamwona huyu mwanamke alikuwa anamshika mkono na kumuinua, na kisha akamsogeza usawa wa pale ambapo alikuwa amekaa King, akamgeuza na kisha kutazama mbele akimwachia mgongo King.
Atakuwa anataka niikalie. Bora hata amalize mapema jamani, mimi niondoke zangu. Alikuwa anawaza vile binti Joyce ambaye anajiweka sawa na kusogeza vyombo vyake usawa wa dudu ya King. Lakini sasa haikuwa ni haraka kiasi kama hicho, kwa sababu Joyce akahisi mkono wa huyu mwanamke mwingine ulikuwa unakwenda kwenye kitumbua chake na kupapasa kwa fujo, na huku alikuwa anabeba ujiuji uliotapakaa kwenye kitumbua chake na kuupeleka katika upande wa shamba la jirani. Alikuwa anapaka paka na kujaribu kuingiza kidole. Mlango ulikuwa ni mgumu na kufanya kidole kupita kwa shida. Hapo sasa Joyce akaruka kwa kushtuka na kuziba makalio yake. Hapana kabisa kaka Rafa, mimi huko wasifanyi. Alikuwa anazungumza pale Joyce kwa kulalamika, lakini sasa tayari alikuwa amedakwa mkono wake. Usijali kabisa mrembo, sawa? Utazoea tu, wala usiwe na wasiwasi. Siku zote mwanzo ndio huwa unakuwa ni mgumu. Alikuwa anazungumza pale King Rafael Maembe, na huku alikuwa anamvutia kwake Joyce ambaye sasa aliona kwamba mambo yalikuwa yanazidi kuwa magumu katika upande wake, hasa kwa hiki ambacho alikuwa anataka kufanyiwa. Joyce ambaye anajua vizuri kabisa kwamba kama akikataa anaweza kupigwa na wala asipate msaada wote, na pengine kupoteza kabisa hata kazi hii ambayo alikuwa nayo. Anatanua tena miguu yake na kujiweka kama mwanzo. Basi kaka Rafa, naomba usingize yote, kwa sababu mwenzako nitaumia. Alikuwa anazungumza pale Joyce kwa sauti ambayo ilikuwa na unyonge inayokaribia kuangua kilio kabisa. Wala usijali kabisa mwayae, na tena ukizoea utakuwa unafurahia mwenyewe kila siku. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanamke mwenzake, na huku alikuwa anajaza mate kwenye mkono wake na kupaka kwenye mlango wa jirani wa Joyce, na huku alikuwa anapitisha kidole taratibu. Safari hii kiliingia nusu bila kuwa na maumivu yoyote yale. Mara baada ya hapo sasa mwanamke huyu anaishika dudu ya King na kisha kuilengesha kwenye tobo la pili la Joyce, na kisha anamshusha Joyce chini taratibu. Anaanza kuisokomeza dudu kwenye njia hii haramu, ambapo hata kichwa cha dudu kabla hata akijaingia vizuri tayari Joyce alikuwa ameshaanza kuhisi maumivu makali. Na ile Joyce anataka kujiinua kwa kukwepa maumivu ambayo alikuwa anashindwa kabisa kuyavumilia. Akastukia alikuwa anadakwa mikono na King na kumkandamiza kwake, na huku yule mwanamke alikuwa anachomwa dudu na kuijaza mate upya na kisha kuirudisha tena ndani ya mlango wa kabati, ambako sasa dudu ilisikika ilikuwa inaingia kwa shida na kumfanya Joyce apige kelele za maumivu makali. Ni kama vile sauti na kelele za maumivu ambazo Joyce alikuwa anatoa zilikuwa zinampandisha midadi bwana King, kwa sababu dudu ilikuwa inazidi kututumka na yeye alikuwa anaendelea kuikandamiza zaidi kuingiza ndani. Licha ya kwamba Joyce alikuwa anapiga kelele kumaanisha kwamba maumivu yalikuwa ni makali, lakini bado bwana King hakujali kelele wala maumivu ambayo Joyce alikuwa anayasikia. Zaidi zaidi kelele hizo ndizo zilikuwa zinampandisha mizuka zaidi. Hatari kweli kweli. Tukielekea tena upande wa pili, gari mpya kabisa BMW S6 lilikuwa linaendelea kutiririka kwenye barabara ya lami likikatiza bomba mbili kuelekea upande wa mjini. Kwa hivyo kwa sasa tunaelekea wapi malkia wangu? Alikuwa anauliza pale swali ya Arvin Mchopa kwa sauti tulivu kabisa na kumfanya Linda tabasamu. Linda anamtazama Arvin kwa macho ya tabasamu. Arvin naye anamtazama, macho yao yanakutana. Arvin naye anatabasamu. Nakuuliza swali kwamba tunaelekea wapi, lakini wewe unacheka tu. Anazungumza pale Arvin na huku alikuwa anatazama tena mbele ya barabara, lakini Dr. Linda anaendelea tu kumtazama Arvin. Nikikuita mume wangu unachukia, lakini wewe unaendelea tu kuniita malkia wako. Anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti tulivu na huku alikuwa anatabasamu. Kwani mimi kukuita malkia wangu ndio inafanana na wewe kuniita mume wako? Mimi nakuita hivyo kwa sababu ni mwanamke mzuri, alafu nakuheshimu pia. Alikuwa anajibu vile Arvin. Hata mimi ni hivyo hivyo pia. Nakuita mume wangu kwa sababu nakuheshimu, alafu nakupenda. Alikuwa anajibu vile Dr. Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na dalili zote za utani na urafiki wa kubishana. Safari hii wote wanacheka kwa pamoja. Haya bwana malkia wangu, kwa sasa tunaelekea wapi sasa hivi?
Anauliza pale swali ya Arvin ambaye sasa hakuonyesha hasira, ni pengine alikuwa amekubali tu yaishe. Kwa sasa mume wangu, tuende kwa wale washenzi tukaangalia kama wameshaondoka ama bado, ili kusudi tujue tunawapata vipi, na kisha tukanunue waini zetu tukalale. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda kwa sauti yake tamu iliyokuwa na deko la kimahaba. Usingedhani kabisa kwamba huyu mwanamke alikuwa ni muuaji hatari. Arvin anakosa la kujibu. Anaishia kujitabasamulia tu mwenyewe, na huku alikuwa anaongeza mwendo na kupandisha kimlima cha polisi maarufu kama Radio Tanzania, na huku moyoni mwake alikuwa anajaribu kutafakari mwisho wa urafiki wake na Linda utakuwa nini. Na huu ndio wakati ambao pia walikuwa wanapishana na gari Land Rover mali ya jeshi la polisi ambalo hili lilikuwa linaelekea katika upande wa Mshangano. Bahati nzuri ni kwamba wote wawili walikuwa wanalitambua hili gari na watu waliopo ndani yake. Itakuwa wanatufuata sisi ama? Ina maana kwamba yule mwanamke wa pale hotelini amewaambia polisi? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Linda kwa mshangao, na huku alikuwa anageuka kulitazama hili gari ambako lilikuwa linaelekea kama alivyofanya Arvin pia kwa kutumia side mirror. Hapana, hawatufuati sisi. Naona wamenyosha wanaelekea Mshangano. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anatazama mbele na kuendelea tu na safari. Tukirejea tena upande wa pili kule nyumbani kwa mzee Patrick Maembe, gavana wa kanda hii ya kusini. Huko bwana, haikuwa ni kazi rahisi kabisa kwa msichana Joyce, ambaye kusema kweli kabisa alikuwa anapiga makelele kwa maumivu makali ambayo alikuwa anapata, makelele ambayo yalikuwa yanasikika vizuri kabisa mpaka nje ya nyumba kwa upande wa nyuma na kufika kwenye masikio ya polisi ambao hawa walikuwa wanafanya jukumu la ulinzi katika nyumba hii ya mheshimiwa gavana. Joyce anazidi kupiga kelele za maumivu akiomba aonewe huruma, na huku alikuwa anashuhudia dudu ilikuwa inaendelea kusugua sehemu zake za haja kubwa na kumsababishia maumivu makali, lakini bado alikuwa anamshuhudia King alikuwa anazidi kuikandamiza dudu yake na kuisurubisha kwa ndani, na huku alikuwa anaonekana sasa ndio alikuwa anafika mwisho kabisa wa safari yake. Na kisha Joyce anajitua kwa King, na huku alikuwa anaruhusu dudu ichomoke kutoka tundu la jirani na kumwachia maumivu makali sambamba na uji wa nazi ambao huu ulikuwa unavuja kwa wingi kutoka kwenye shamba la jirani na bibi. Joyce anaendelea kulia tu kwa maumivu makali, na huku alikuwa anafuata mlango ambao huu anajaribu kuufungua, lakini bado ulikuwa umefungwa kwa nje. Anapiga mlango kwa nguvu, na huku mle ndani kila mtu alikuwa anaendelea tu na jambo lake. Wapo ambao walikuwa wanavuta bangi na kunywa pombe, japokuwa wengine tayari walikuwa wameshamaliza kunyanduana na sasa walibaki wanacheza muziki uchi kama walivyozaliwa. Mlango unafunguliwa na Joyce anatoka nje, na huku alikuwa analia. Acha kulia mwanangu Joyce, sawa? Wewe sio mtoto mdogo bwana. Kwani kuna cha ajabu chochote ambacho umefanywa huko ndani? Anauliza pale swali Mama Rafaeli ambaye ndiye mfunguaji wa mlango kwa sauti tulivu ya kubembeleza, na huku anampapasa Joyce mgongoni kwa kumpoza kwamba aache kulia wakati wanatembea kuelekea sebuleni. Amenifanya huku mama, nimeumia sana. Alikuwa anazungumza pale Joyce kwa sauti iliyokuwa na kilio cha kwikwi, na huku alikuwa anaonyesha katika upande wa makalio yake ambapo alikuwa anatembea kwa shida kuelekea sebuleni. Oh jamani mwanangu, itakuwa amefanya bahati mbaya tu. Pole sana mwanangu. Nenda basi kaoge, ubadili nguo zako na kuja huko huko chumbani tuzungumze, sawa? Alikuwa anazungumza vile Mama Rafaeli, na huku alikuwa anamwacha Joyce na kuelekea chumbani kwake, na Joyce alikuwa anajikongoja kuelekea nje. Lakini sasa kabla hajafika mbali akatokea mama mtu mzima yule wa jikoni. Pole sana Joyce, sikuwa na nia ya kukupeleka kwenye matatizo, lakini yote kwa yote ni kwamba hapa ndio sehemu salama kwako. Alikuwa anazungumza pale huyu mama mtu mzima kwa sauti ya chini na kwa haraka haraka. Joyce akamwelewa vizuri kabisa huyu mama mtu mzima alikuwa anamaanisha kitu gani, kwa sababu mpaka hapo alikuwa ameshaona kabisa kwamba hapa nyumbani kwa Gavana Maembe haikuwa ni sehemu salama kabisa kwake kutokana na hiki ambacho kilikuwa kimemtokea. Joyce anaendelea kutembea tu, na huku alikuwa anapishana na wafanyakazi wenzake wa hapa nyumbani ambao hawa walikuwa wanamtazama tu kwa macho ya huruma. Ni wazi kabisa walikuwa wameshajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemtokea mwenzao.
Joyce akiwa anaendelea tu kulia kwa kwikwi, anatoka nje ya jengo kubwa kwa kujikongoja na kwa shida kabisa kuelekea kwenye jengo dogo lenye vyumba vingi ambako ni pembeni ya hii nyumba kubwa kwenye vyumba vya wafanyakazi wa pale nyumbani kwa gavana. Chumba kimoja walikuwa nalala wafanyakazi wawili wa jinsia moja. Joyce akiwa na maumivu makali sana katika uvungu wake wa kukalia, anaendelea kutembea mpaka kwenye mlango wa chumba ambacho anakaa na mwenzake, ambaye huyu alikuwa amepewa ruhusa ya kwenda kusalimia ndugu zake. Lakini kabla hajafungua mlango akashikwa mkono. Sikiliza Joyce, sawa? Unatakiwa kuondoka haraka sana hapa kwa sababu uko hatarini mara baada hiki ambacho kimekutokea. Alikuwa anazungumza pale huyo mwanaume mtu mzima ambaye ni mfanyakazi wa humo ndani pia, ambaye alikuwa amemwacha jikoni wakati ule, ambaye sasa alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini iliyokuwa na tahadhari kubwa ndani yake, na huku mara kwa mara alikuwa anatazama kule kwenye mlango wa kutokea nyumba kubwa. Kwa Joyce hilo lilikuwa ni jambo jingine jipya kabisa, kwa sababu hakujua kabisa huyu mwanaume alikuwa anamaanisha kitu gani. Kivipi tena babu? Anauliza pale swali Joyce, na huku alikuwa anaacha kulia na kumtazama huyu mwanaume ambaye alikuwa amezoea kumuita babu, kwa sababu bosi pamoja na mke wake hawapendi kabisa siri itoke nje. Kwa hivyo sasa watajifanya wanakupatia pole, lakini mara baada ya hapo watatuma watu waje kukuua kabisa, na watatangaza kwamba umeacha kazi ama umeenda kusalimia ndugu zako. Alikuwa anazungumza vile huyu babu, na kusema kweli kabisa maneno haya yalimtisha sana Joyce, ambaye alitazama kushoto na kulia kama vile alikuwa anataka kukimbia. Kwa sasa nitapita wapi babu, na huko kuna mapolisi wanalinda nje? Alikuwa anauliza bali swali Joyce kwa sauti ambayo ilikuwa na kuogopa kiasi. Usiwe mjinga Joyce, sawa? Haitakiwi kabisa iwe haraka kiasi kama hicho. Wewe nenda chumbani kwako kama kawaida. Najua lazima bosi atakuja kujifanya na kupatia pole chumbani, ama hata kukupoza kwa kukupatia pesa kidogo. Na mara baada ya hapo sasa nitakuonyesha njia gani ya kutorokea, sawa? Alikuwa anazungumza vile jamaa huyu ambaye alikuwa anaitwa Babu, na kisha aliondoka zake kuelekea nyumba kubwa. Tukielekea tena upande wa pili, mwanadada Pendo akiwa nyumbani kwake ametulia tu sebuleni kwa kujilaza juu ya kochi, na moyoni akiwa na mambo mawili, moja ikiwa ni furaha ya kukutana na Daktari Linda Alexander ambaye ni kama vile ameshaanza kumpatia matibabu ya mwanzo. Pili, hili lilikuwa ni gumu kidogo, kwa sababu licha ya kuahidi kwa Daktari Linda kwamba asingemweleza chochote mzee Haji Liawa, lakini sasa inabakia kwamba Liawa alikuwa ni mpenzi wake na mfadhili wake pia. Kwa hivyo ni lazima tu asingeruhusu apatwe na jambo lolote lile baya. Hapana, siwezi kabisa kuruhusu na yeye afe. Lazima tu nimwokoe. Kwa sasa nitampigia simu kumjulisha ili kusudi asafiri mbali kabisa mpaka huyu mwanamke atakapoondoka, ndipo na yeye atarejea tena hapa Songea, na mimi nitakuwa tayari nimeshapata matibabu. Alikuwa anajisemea vile tu Pendo ambaye alikuwa anasubiria yale maji aliyokuwa na maelekezo ya chemke ili kusudi akanywe kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Akachukua simu yake na kupiga namba ya hawala wake mzee Haji Liawa. Simu inaanza kuita na kisha anaiweka sikioni. Alafu pia nitamwambia kwamba ninunulie na dawa ambazo nimeandikiwa. Anajisemesha vile Pendo mwenyewe, na huku alikuwa anaendelea tu kusikiliza mwito wa simu kutoka upande wa pili, na alikuwa anasubiria tu simu ipokelewe. Kichwani mwake alikuwa anavuta picha jinsi mpenzi wake Bwana Haji Liawa vile ambavyo anavyopokea kwa furaha taarifa hizi nzuri za kupendeza kwamba yeye anatarajia kupona muda si mrefu. Upande wa pili pia kopro wa jeshi la polisi Rahimu Mtauni pamoja na wenzake wanaonekana walikuwa wanasimamisha gari nje ya kituo kidogo cha polisi Mshangano. Kopro Mtauni anashuka peke yake akiwaacha askari watatu kwenye gari, yani wale wawili wa nyuma pamoja na huyu dereva PC John. Kopro Mtauni anaingia ndani ya kituo hiki ambako anatumia dakika 5 na kisha anatoka akiwa ameongozana na vijana watatu ambao hawa wanajiita Mazimwi, yani Akio, Ogaki pamoja na Mchaki, ambao sasa wanaingia kwenye gari bila kufungwa pingu kama watuhumiwa wanavyofanywa. Blaza, kusema kweli kabisa ni bora hata ungetoweka sehemu nyingine. Yani hapa jamaa umetufanya kama wafungwa kweli kweli yani.
Alikuwa anazungumza vile Ogaki kwa sauti ya kulalamika akimwelekezea Mtauni ambaye huyu hakujibu kitu zaidi ya kuingia tu kwenye gari, na PC John akaondoa gari kuelekea upande wa mjini. Tunaelekea Mahenge karibu na nyumbani kwa Mheshimiwa Makunja. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtauni kumwelekezea PC John ambaye ni dereva, na huku safari ilikuwa inazidi kuendelea. Mida hii sasa tuelekee upande wa pili ambako ni nyumbani Lonji, ambako ni sehemu tulivu kabisa kuanzia watu wake, muziki unaopigwa, hata mazingira ya hoteli hii nzuri nayo yalikuwa ni tulivu sana. Mzee Haji Riawa alikuwa katika eneo hili ametulia tu kwenye meza yake katika upande wa nje wa hii hoteli ambayo inapendwa kwa utulivu wake. Alikuwa anakunywa bia yake taratibu, na huku mara kwa mara alikuwa anatazama katika upande wa barabarani. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anatarajia kupokea mgeni muda wote ule. Lakini sasa wakati huo huo anaonekana kuitazama simu yake ambayo ilikuwa inaanza kuita. Huyu naye anataka kitu gani usiku huu badala ya kulala? Mtu mwenyewe ameshajiozea tayari. Kwani mimi nilimtuma atoe mimba? Alikuwa anajisemea vile mzee Haji Riawa, na huku alikuwa anajiuliza apokee simu ama asipokee. Anaiacha simu tu iendelee kuita kwa sekunde chache, na kisha anapitisha uamuzi wa kuipokea kwa kubofya kitufe cha kijani, yani cha kupokelea simu. Lakini tu ile anapokea simu anashangaa mtu alikuwa anagusa bega, na ile anageuka kutazama na kutana na buso la mdomo. Pole sana kwa kukuweka muda mrefu mpenzi. Ilikuwa ni sauti tamu ya mwanamke aliyevalia suruali ya kubana pamoja na t-shirt nyeusi. Uso wake ulikuwa na tabasamu na huku alikuwa anakaa kwenye kiti. Wala hujanikalisha kwa muda mrefu sana mpenzi, kwa sababu hata mimi ndio nilikuwa nafika muda sio mrefu tu hapa. Anajibu vile mzee Haji Riawa, na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia kutazama kama kungekuwa na mhudumu karibu yao, lakini tayari mhudumu mmoja alikuwa anasogelea, kwa maana kwamba alikuwa ameshaona tayari hitajio lake. Naona leo umenikumbuka mpenzi. Vipi Pendo amesafiri nini? Anauliza vile swali huyu mwanamke kwa sauti ambayo ilikuwa ni kama analalamika hivi. Acha kuwataja watu wasioeleweka bwana. Hapa ni mwendo wa burudani ya sisi wawili tu basi. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Riawa, na huku alikuwa anaweka simu yake mfukoni. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amesahau kwamba alishaipokea. Sawa, lakini mimi sipendi kabisa unifanye wa akiba. Yaani unapobanwa tu na nyege zako ndio unaniita mimi. Lakini wakati mwingine hauna kabisa habari na mimi. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke kwa kulalamika. Wakati huo pia tayari mhudumu alikuwa ameshawafikia. Msikilize kwanza huyu. Halafu ukitoka hapa tuwekee oda ya chumba kabisa cha kulala. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Riawa na kumfanya huyu mwanamke ashangae kidogo. Jamani baby, kwa nini sasa unachukua chumba? Kwani tunakaa muda mrefu sana? Alikuwa anauliza vile swali huyo mwanamke kwa mshangao wa kujibebisha. Nachukua chumba kwa sababu tutalala hapa mpaka asubuhi. Leo nataka nifidie muda wote ambao hatujakutana mimi na wewe. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Riawa bila kupepesa macho. Na vipi kuhusu mke wako? Utamweleza Alikuwa anauliza vile swali huyo mwanamke, lakini sasa kabla hata hajamaliza kuuliza swali ambalo alikuwa anataka kuuliza, mzee Haji Riawa akamdakia pale pale. Achana naye bwana, amenitibua leo. Alikuwa anajibu vile mzee Riawa, na huku alikuwa anaonyesha kwamba hakuwa na utani juu ya hilo. Kwa hivyo hata Pendo naye pia amekutibua ama? Mbona kama umetubuliwa na watu wote leo? Anazidi kuuliza baada maswali huyu mwanamke, na huku alikuwa anaachia kicheko cha raha. Nimekuambia kwamba acha kunitajia hiyo nuksi usikii. Yaani tunauguzana yapata mwezi sasa. Mtu anavuja tu kama bomba la maji taka bwana. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Riawa akionyesha kukerekwa zaidi na Pendo kuliko hata mke wake. Lakini pia upande wa pili huko nyumbani kwa gavana Patiki Maembe, binti Joyce akiwa mwenye wasiwasi mkubwa wa kupoteza maisha yake, anaingia chumbani kwake ambako kuna bafu na kuanza kupembua nguo zake kwa ajili ya kwenda kuoga. Yaani jamani, ananiingiza bila hata kuwa na huruma.
Mwenzake namwambia kwamba naumia, lakini yeye hata asikii. Alikuwa anawaza vile Joyce, na huku alikuwa anaendelea kuvua gauni lake ambalo hili ile anamaliza kulivua tu mara akasikia mlango ulikuwa unafunguliwa, naye akaokota kanga na kujiziba sehemu zake za siri. Mama Rafaeli ndio alikuwa anaingia na huku alikuwa na bahasha mkononi. Sikia mwanangu Joyce, sawa? Kwanza kabisa pole sana kwa kile ambacho kimekutokea. Halafu chukulia hili ni kama jambo la kawaida kabisa, sawa? Alikuwa anazungumza vile Mama Rafaeli kwa sauti ya upole na utulivu yenye kubembeleza. Hapo ni kama vile Joyce anaanza kuamini maneno ya babu ambayo alikuwa ametoka kumweleza muda mfupi tu uliopita. Si umewaona wale wanawake wengine mle ndani? Hakuna ambaye amekuzidi wewe hata mmoja. Na ndio maana Rafaeli amekutamani sana wewe. Usione kama ni vibaya sana, sawa? Hata hao wenzako pia wote wameshawahi kufanywa kama hivyo. Ukizoea tu utajisikia raha sana baadaye. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Mama Rafaeli kabla ya kumpatia Joyce ile bahasha. Na hii hapa ni pesa shilingi milioni 2, sawa? Kesho unaruhusiwa kwenda kununua vitu vyako huko mjini. Na pia ukawatumia hata wazazi wako pesa kidogo, sawa? Lakini nakuomba sana mwanangu, usimwambie mtu yoyote kuhusu kile ambacho kimekutokea, sawa? Alikuwa anazidi kuzungumza vile Mama Rafaeli kwa sauti ya kubembeleza. Na kusema kweli kabisa ilikuwa ni tofauti kidogo na maelezo ambayo babu alikuwa amemweleza. Joyce anakubali kwa kichwa na huku alikuwa anapokea hii pesa na kuweka kwenye kitanda. Haya mwanangu, basi ukiwa na shida yoyote usisite kuniambia, sawa? Leo oga na ulale, usifanye kazi yoyote ile. Chakula utaletewa humu ndani, sawa? Alikuwa anazidi kuzungumza pale Mama Rafaeli kwa sauti ya kubembeleza kabla ya kutoka nje ya chumba. Na ile anatoka tu, Joyce ambaye alikuwa ameona kwamba kila ambacho alikuwa ameambiwa na yule mwanaume mtu mzima ambaye hapa nyumbani kwa gavana wanamuita babu kwamba ni cha kweli, akaona kwamba tayari kifo kilikuwa kinamuinda na kwamba hiki ambacho alikuwa amepewa kilikuwa ni kumzuga tu ili kusudi aendelee kukaa pale nyumbani kwa gavana na kisha kuchukuliwa na kwenda kuuawa kama wengine waliotangulia. Joyce bila kusubiria kuambiwa cha kufanya, anachukua begi lake dogo na kuweka nguo zake chache pamoja na pesa zake zote, lakini pia anaweka na simu yake ya mkononi. Bila kuoga tena anavaa suruali na t-shirt. Wakati anamaliza kuvaa viatu vyake vya kudumbukiza, akasikia mlango ulikuwa unagongwa kwa tahadhari kubwa. Toka haraka Joyce. Ilikuwa nasikika sauti ya babu, ndio ilikuwa anazungumza hivyo kutoka nje. Alikuwa anamuita kwa tahadhari kubwa kabisa. Joyce anamaliza kuvaa viatu na kunyakua begi lake dogo na kisha anafungua mlango na kutoka nje ambako anamuona babu ambaye huyu alikuwa amevalia buti za mvua na koti refu jeusi, na juu alikuwa amevalia kofia ya duara iliyofunika katika eneo kubwa la kichwa chake. Nifuate huku, sawa? Alikuwa anazungumza pale babu kwa sauti ya kunong'ona, na huku alikuwa anaanza kutembea kuzunguka nyuma ya ile nyumba kwa hatua za haraka haraka. Joyce naye huku akiwa anaamini kabisa kwamba alikuwa anaokolewa kutokea kwenye kifo, akaanza kumfuata babu kwa haraka haraka na kutokomea upande huo wa nyuma ya nyumba bila hata kusikilizia maumivu ambayo alikuwa anayapata kwenye makalio yake. Sekunde chache baadaye tayari walikuwa wameshazunguka upande wa nyuma ya nyumba ile na walianza kupita pembezoni mwa uzio wa hii nyumba ya gavana iliyopendezeshwa na miti mifupi ya ubani ambayo wengi wanaitumia kama miti ya Christmas. Walikuwa wanashika usawa wa barabara kuu ya lami ambayo hii ilikuwa inatoka katika shule ya sekondari ya wasichana ya Songea. Lakini sasa kabla hawajafika mbali, wakasikia sauti zake na King pamoja na rafiki zake walikuwa wanatoka nje ya nyumba kubwa, ni kama vile walikuwa wanaagana. Sasa askari, naomba muhakikishe mnawasindikiza kila mmoja mpaka nyumbani kwake. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Mama Rafaeli ambaye huyu alikuwa anatoa maagizo kwa askari hawa wa jeshi la polisi ambao walikuwa wameletwa hapa kulinda nyumba ya gavana Patrick Maembe. Sawa mama, hakuna shida kabisa. Tutahakikisha wanafika salama kabisa nyumbani kwao. Ilikuwa ni sauti ya kiume iliyokuwa na unyenyekevu mkubwa, na huku sauti za kilevi za kina King na wale wenzake zilikuwa zinaendelea kusikika tu. Oya basi, kesho jioni kama nilivyowaambia, lazima tukamshikishe adabu yule mwanamke kule. Alisikika King alikuwa anasisitiza jambo. Wala usijali kabisa kaka, hiyo ni sherehe nyingine tena siku ya kesho, kwa hatuwezi kabisa kuikosa. Abasi alisikika alikuwa anajibu vile kwa sauti ya kilevi.
Joyce pamoja na babu walikuwa wanazidi kutoka miagizani kuelekea upande wa barabarani, na huku kwa mbali walikuwa nasikia ngurumo za magari zilikuwa zinatoka nyumbani kwa gavana na kuelekea katika upande wa barabarani. Na Joyce alikuwa na shukuru kimoyomoyo kwa kuona kwamba tayari ameshaepukana na kifo ambacho alikuwa anaamini kabisa kwamba kilikuwa njiani kumfikia. Tukirejea tena huku nyumbani kwa bidada Pendo ambaye muda mfupi uliopita ametoka kupokea taarifa yenye matumaini ya kupata tiba ya ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua kwa muda mrefu, lakini sasa akiwa bado pale pale sebuleni amejilaza kwenye kochi, ameshikilia simu yake ambayo alikuwa ameweka sikioni. Anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na uso uliokosa amani. Anatoa simu yake na kuitaza kama vile alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anasikia, ama pengine alikuwa amekosea kupiga simu kwa mtu ambaye alikuwa amemkusudia. Lakini kwenye kioo cha simu yake anaona jina la my baby. Hapo sasa Pendo anaikata simu na kutulia kwa dakika nzima. Alikuwa anawaza afanye kitu gani, kwa sababu alikuwa amemsikia wazi kabisa mpenzi wake Mzee Haji Liawa kutokea upande wa pili wa simu. Alikuwa anazungumza kimahaba kabisa na mwanamke mwingine. Mwanzo alikuwa anataka achane naye, hata kama kikitokea kitu chochote kibaya basi ni shauri yake. Lakini sasa Pendo anakumbuka kwamba huyo huyo mwanaume ndiye aliyemjengea nyumba hii ambayo alikuwa anaishi na kumnunulia gari ambalo alikuwa anatembelea pia, lakini pia alikuwa amemsaidia mambo mengi sana. Kwa hivyo ilikuwa ni wajibu wake kumlinda. Basi Pendo anapiga moyo konde na kupiga tena namba ya Mzee Haji Liawa, nayo inaita kwa sekunde chache na kisha inapokelewa. Pendo, vipi, huwezi kuwa mtulivu kidogo? Mimi nipo kwenye kikao cha dharura, nitakutafuta baadaye. Anazungumza vile Mzee Haji Liawa kwa sauti ya chini na huku mziki ulikuwa unasikika kwa mbali. Kusema kweli kabisa hilo linamshangaza sana Pendo, ambaye muda mfupi tu uliopita alikuwa amemsikia Mzee Haji Liawa alikuwa anazungumza na mwanamke na huku simu ilikuwa hewani. Ni wazi kabisa kwamba hakuwa amejua kama simu alikuwa ameshaipokea. Mimi najua kwamba upo kwenye sherehe zako Haji, lakini naomba unisikilize kidogo tu. Alikuwa anazungumza pale Pendo kwa sauti ambayo ilikuwa inazuia machungu ya wivu ambayo alikuwa nayo. Mwenzako kuna dawa natakiwa kuko. Alikuwa anazungumza pale Pendo, lakini sasa hakupata nafasi ya kumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa amekusudia kwa sababu simu ilikuwa imeshakatiliwa mbali. Pendo anatulia kwa sekunde chache. Alikuwa anafikiria tu jinsi vile ambavyo mambo yalivyokuwa yanatokea kwake. Kwanza kabisa ni kauli za Mzee Haji Liawa ambaye alikuwa anajinasibu mbele ya mwanamke mwingine na kumsema vibaya yeye, akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amemchoka. Lakini pili ni kukatiwa simu na huyu mwanaume ambaye licha kwamba alikuwa ni mpenzi wake, lakini pili alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba alikuwa anaumwa sana, na sababu ya kuumwa kwake ni mimba ya kwake yeye mwenyewe ambayo ilikuwa imetolewa katika tumbo lake. Ni sawa tu kama ameamua kunikatia simu, anajisemea vile Pendo, na huku alikuwa anatafuta namba ya mwanamke mmoja ambaye huyu anauza dawa za binadamu ili kusudi amlete dawa ambazo alikuwa ameandikiwa na Dr. Linda, ambazo alishauriwa azitumia usiku ule kwa kupunguza maumivu. Tukirejea tena hapa nyumbani kwa Gavana Patrick Maembe, mita kama 200 kutoka ilipo nyumba ya Mheshimiwa Maembe, yani katika eneo la barabara ambayo inatoka kwenye shule ya sekondari ya wasichana ya Songea kuelekea Angoni Ams na kukutana na maungio ya barabara ya mikoa ya kusini kupitia kwenye makazi ya viongozi wa kanda na shule ya msingi Majimaji. Tunamuona kijana Joel ambaye huyu alikuwa amesimama na alikuwa anatazama upande ilipo nyumba ya Mheshimiwa Maembe, yani gavana wa kanda hii ya kusini, ambako sasa anawaona wakina Abasi na akina Peter Mkireja walikuwa wanaingia kwenye magari mawili tofauti, na huku walikuwa wanaambatana na wanawake kadhaa sambamba na polisi waliokuwa na bunduki ambao walikuwa wamejigawa wawili wawili katika kila gari. Joel lengo lake ilikuwa ni kulipiza kisasi kwa kina King Rafael Maembe na wenzake. Kilichoendelea hapa, tukutane katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 14 katika msimu huu wa pili wa Gobole la Urithi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.